Ambaye anayafurahia mafanikio yako, ishi naye vizuri.
Unawaambiaje wajanja?
Wajanja nawaambia hivi, kama unatarajia kwenda Dodoma au uko Dodoma na unatafuta sehemu ya kulala, sehemu ya kula na hata kupaki mdinga lako lile kwa usalama zaidi, basi sehemu ni moja tu.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Kwa usalama zaidi. Eh. Ndio.
Ni hoteli gani?
5G Hotel.
Yes.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya Januari 8 ya mwaka 2026.
Yes.
Tuko hapa studio, tumekuja tena kwa ajili ya kuendeleza lile gurudumu la uchambuzi wa magazeti katika kipindi cha Kutoka Magazetini.
Ndio. Kabisa. Magazetini.
Ninaitwa Olivia Moses, niko na Damian Haule, mchambuzi wetu wa siku zote, bila kusahau pale nyuma ya kamera tunaye director Majan.
Hatari. Majan.
Kwa kwanza kabisa, unaendeleaje?
Ndio. Niko poa kabisa Kamil Gado. Yes, Mungu amenipa nguvu. Si unaona eh?
Nakuona.
Niko vizuri kabisa. Wewe vipi?
Unaonaje?
Ninakuona una bashasha.
Bashasha. As normal as usual. Karibu sana.
Hatari. Yes.
Kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Mwananchi, tunaambiwa kauli za Trump zatikisa dunia.
Ndio. Ah, bwana. Hebu rudia msezo.
Kauli za Trump zatikisa dunia.
Ehe.
Mtikisa hapo.
Ah, tikisa, tikisa. Mimi tena.
Sasa hivi wanavyotikisa hivyo ndo dunia inatikisika hivyo.
Hii Trump mtu mkubwa.
Mtu mkubwa sana.
Ehe.
Ni baada ya kutangaza kununua mafuta Venezuela, huku akieleza mpango wa operesheni za kijeshi kwa nchi nyingine.
Ndio. Ndio.
Mataifa ya mpinga yaendelea kulaani uvamizi. Utaipata habari hiyo kwa kina zaidi kwenye kurasa namba 4. Trump huyo.
Trump anaweza kuingia sehemu yoyote.
Ehe.
Ah, bwana huyu.
Wachina waliodakwa na mabilioni kizimbani. I say.
Hatari hiyo.
Kwanza sheria ya Tanzania unaambiwa hutaki kukaa na milioni 10 ndani.
Okay, Tanzania.
Hutaki kukaa na milioni 10 ndani.
10 ndani.
Kwa hiyo kuanzia milioni 10 kushuka hapo chini hapo, yaani kwa milioni 9 labda unaweza kukaa nayo, lakini kwa sheria ya fedha milioni 10 kuendelea hutaki kukaa nazo ndani.
Ehe.
Sasa hawa Wachina wamekaa na mabilioni kwenye mifuko ya shangazi kaja.
Weki kwenye Bwana. Watu wana hela.
Wako kizimbani huko.
Watu wana mpunga.
Wanampunga. Hiyo habari kwa kina sasa utaipata kwenye kurasa namba 3.
Ndio.
Lakini pia tunaambiwa hapa mitandao ya kijamii ilivyo mateso.
Ehe. Ni kweli. Unajua mateso kivipi Oli? Mtazamaji hapa anataka kujua ni kivipi.
Ndio.
Lakini lazima tununue nani bando.
Ndio.
Lazima tununue bando. Kila kitu ukitaka ukiona biashara lazima mtandaoni.
Yani ukikusanya zile vocha zile, my dear.
Umeangalia unataka kununua kitu. Ni balaa.
Ungekuwa tu na kagari.
Ni balaa kwa kweli, ni balaa.
Kagari, okay. Watano wakiwemo wanajeshi wawili kortini kwa kuua tembo 12.
Bwana wewe, tembo 12.
Wengi sana hao.
Ule ukubwa wa tembo ule unaua 12.
Ukurasa namba 3 hapo.
Unapeleka wapi?
CCM na mikakati mipya kiutendaji.
Ndio.
Nimemaliza hivyo na gazeti la Mwananchi. Karibu sana hapo kwako.
Nimekamata gazeti la Nipashe mikononi mwangu. Gazeti la Nipashe linasema wakazi wa Dar hatarini. Wakazi wa Dar hatarini, jamani, hatari gani hiyo?
Habari ipi?
Ehe. Uchunguzi wa Nipashe wabaini mambo mazito. Mambo gani hayo? Anadokeza hapa, anasema udhibiti duni wa tope kinyesi. Bwana, tope kinyesi. Visima vingi vya maji vina shida.
Maji taka.
Yes.
Kabisa kabisa.
Visima vingi vya maji vina shida. Baadhi vimefukiwa kwa amri ya mganga mkuu wa mkoa.
Kabisa.
Sasa
Na kuna sehemu ukipita kabisa unapata
yes, unapata ile harufu. Ukurasa wa pili wa habari hii, gazeti la Nipashe Oli. Waziri atangaza vigezo vipya ajira za uhamiaji. Bwana we, ajira za uhamiaji hizo zimetangazwa rasmi. Lakini hapa anasema raia wa China waliodaiwa kukamatwa na mabilioni Kizimbani.
Kortini huko waende huko wakajibu.
Yes, kortini wakajibu vizuri, imekuwaje? Ehe, lakini hapa Oli, habari nyingine ni kwamba mtuhumiwa mauaji ya mkewe anaswa akijikata koromeo. Bwana, watu wana roho ngumu Oli bwana. Watu wana roho ngumu jamani.
Sana sana.
Eh? Unajikata koromeo.
Ili asifungwe.
Ah, jamani jamani. Amefika mbali sana huyo.
Bora afe naye.
ACT yakomalia mambo manane, CCM yamulika utendaji mashina. Yes, hiyo ndio habari kutoka gazeti la Nipashe. Lakini kwa kumaliza hapa inasema Mwanza wahitajia tume chanzo madhila machafuko Oktoba 29. Nimemaliza hivyo Oli kwenye gazeti la Nipashe.
Asante sana. Kwenye gazeti la Wamachinga tunaambiwa CCM yaja kivingine.
Ndiyo imekujaje tena?
Balozi Dr. Migiro atangaza mkakati wa utendaji ndani ya chama.
Ehe. Ndiyo.
Sasa maelekezo kutoka kwa wenye viti na wenye viti wa mashina na kupeleka juu kwa watendaji na utekelezaji.
Ehe. Ndiyo.
Asema hatua hiyo inalenga kuhusisha utendaji na kukiweka chama hicho karibu na jamii ili kuendelea kulinda wanachama waliopo.
Ndiyo.
Aweka wazi nguvu ya wanachama waliopo katika mashina na matawi, asisitiza nafasi ya wazee katika kutoa elimu ya itikadi kwa vijana.
Ndiyo.
Habari ya CCM kuja kivingine utaipata kwenye kurasa namba 2.
Sawa.
Waziri Mkuu mgeni rasmi kongamano la wamachinga bodaboda leo.
Okay.
Kurasa namba 2 pia utaipata hapo.
Sawa.
Wachina wa mamilioni Oysterbay wapelekwa gerezani kwa uhujumu uchumi.
Yale ambayo sema yale.
Wale wenye mashangazi kaja wale. Chalamila aingilia kati migogoro nyumba ya mjane. Utapata kwenye kurasa namba 3.
Ndiyo.
Wanaharakati huru waomba michango ya Watanzania. Gazeti la Wamachinga hilo hapo utaipata kwenye kurasa namba 2.
Sawa.
Karibu sana hapo.
Gazeti la Uhuru. Dr. Migiro aja kivingine. Dokta huyu anakuja kivingine.
Ndio.
Kiongozi atoa darasa la amani kwa vijana. Vijana wawe na amani. Lakini hapa habari ambayo pia imetrend siku ya leo, Wachina wanadaiwa kukutwa na mabilioni kortini. Yes, lakini hapa habari nyingine nasema Tanga raha. Oh, Tanga Tanga hiyo. Tanga hiyo.
Sawa sawa.
Yes, Tanga raha. Anasema serikali imeanza utekelezaji mpango mkakati wa kufufua viwanda. Viwanda vingapi? Viwanda 18 visivyofanya kazi kwa muda mrefu.
18.
Hatua hiyo ni kutekeleza maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kurejesha hadhi ya mkoa huo. Habari hii utaipata ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Uhuru. Tanga raha. Yes. Mimi hapa namaliza na habari hii nasema mabalozi. Mabalozi wamefanya nini hawa mabalozi? Mabalozi Posi Matinyi wagusia mengi ya amani.
Sawa sawa.
Nimemaliza hivyo Ole.
Kwenye gazeti la Majira tunaambiwa hapa, genge linalodaiwa mtandaoni hatari kwa uhalifu mbaroni. Linajumuisha raia wa kigeni na mazalia ya utakatishaji fedha unaotokana na wizi wa taarifa za kadi za benki kutoka mataifa mbalimbali duniani. Utaipata kwenye kurasa namba 4 hiyo kwenye gazeti la Majira.
Okay. Sawa.
Lakini tunaambiwa Waziri Simbachawene atoa maelekezo uhamiaji kuhusu utalii.
Sawa.
Kurasa namba 4.
Ndio.
RC Chalamila ajitosa mgogoro mwingine wa mjane. Huyu mjane wa kule Masaki kule.
Okay.
Anaifuatilia hiyo Chalamila.
Sawa.
Katibu mkuu CCM afunguka. Amefunguka nini?
Kafanya nini? Tuambie.
Kurasa namba 4 nenda.
Ah, sawa. Sawa.
Sawa. Waziri Profesa Shemdoe afanya ziara karakana ya UDART.
Okay.
Magari ya mwendokasi.
Ndio.
Fursa za uwekezaji nchini zaanikwa Tume ya Madini.
Kurasa namba 3 utaipata hapo.
Okay.
Maelfu waandamana Venezuela wakitaka kurejeshwa kwa Maduro.
Okay, rais wao huyo.
Kurasa namba 19. Kwa kumalizia kwenye gazeti la Majira tunaambiwa kituo cha ufuatiliaji magonjwa yaliyosahaulika chazinduliwa Zanzibar.
Tupe. Okay. Habari njema hiyo.
Kabisa, utaipata kwenye kurasa namba 11 karibu.
Yeah. Habari za michezo Oli.
Ndio.
Nimekamata hapa gazeti la michezo Mwana Spoti, Mzizima dabi, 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 dabi. Mechi ya kisasi.
Ndio. Mechi gani hiyo ya kisasi?
Mechi ya kisasi. Sasa ngoja sasa nikupe vitu sasa. Simba Sports Club anaungana na Azam FC nusu fainali ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar.
Zanzibar hiyo.
Yes. Kwa hiyo Simba na Azam wanaingia dimbani. Hiyo ni mechi ya kisasi. Mechi ya kwanza Simba si alifungwa na Azam 2.
Ndio.
Sasa hii Simba anataka kulipa kisasi chake.
Ndio. Kisasi.
Mipango na mbinu kuamua. Kazi nyingine ipo kesho. Chuku, chuku. Balaa hiyo. Alafu unajua Yanga nusu fainali anacheza na nani? Yanga na Singida Black Star. Wale wale wa siku zote wale ambao wanakuwa wanakutana.
Tamu hapo.
Noma sana.
Sawa.
JKT Simba kazi ipo. Kazi ipo.
Ndio.
Yes, sasa kwa habari hapa nyingine inasema kuibukia mapinduzi panga la Pedro. Kaguna hivyo. Sio na ameguna mimi, Pedro ndo ameguna, Pedro Gonçalves aliona. Ameguna yeye. Hatari kweli kweli bwana. Hayo mambo ya mapinduzi Zanzibar kule.
Ndio.
Ndoto ya Lumumba yazimika. Mashindano ya Total Energies Africa Cup of Nation. Katika mechi zote za Kongo, kuna jamaa mmoja anasimama hapo anafanya mkono hivi.
Ndio.
Yule jamaa huyo ni mzee fulani hivi anafanya hivi, anamwenzi Lumumba. Na hata Dar es Salaam hapa kuna mtaa wa Lumumba, Lumumba Street Kariakoo pale.
Okay. Ndio. Ndio.
Yes, sasa huyo ni Mkongo huyo. Kwa hiyo alikuwa ameenda Afcon kule, anamwenzi kiongozi wao mkubwa aliyekuwa Kongo. Kwa hiyo sasa Kongo ilipofungwa juzi na Algeria, akalia.
Ah.
Akalia sana. Alafu yule aliyofunga goli akaenda akamdhihaki yule mzee wa watu pale. Kwa mzee akatoa machozi akalia kama vile oli nalia, oli nalia, oli nalia.
Okay. Ah, usilie sasa, usilie wewe, tuendelee, usilie.
Sawa.
Usilie.
Basi bwana, kwa ndoto yake imezimika hapo. Ila kuna taarifa zinasema anaweza akabaki mpaka mwisho wa mashindano hayo ambayo anaishia Januari 18.
Okay. Sawa sawa.
Habari nyingine hapa ya mwisho kwa kumalizia Oli, bila kupoteza wakati.
Ndio. Ndio.
Leo Alhamis FA. FA ya nchini Ufaransa kule ni PSG na Olympique Marseille saa 3 usiku. Lakini mechi nyingine ni Arsenal na Liverpool siku ya leo, na Atletico de Madrid atamkaribisha Real Madrid uwanja wake wa nyumbani.
Sawa.
Mimi nimemaliza kwenye habari za michezo.
Ulikuwa na magazeti gani kwa siku ya leo?
Nilikuwa na gazeti hili la michezo, Mwanaspoti, Uhuru na Nipashe.
Nilikuwa na Mwananchi wa Machinga pamoja na gazeti la Majira.
Ndio neno leo niwaambie tu watazamaji wetu wa Kemgongo TV kwamba ambaye anayafurahia mafanikio yako ishi naye vizuri.
Una neno leo? Sawa.
Ambaye anafurahia mafanikio yako ishi naye vizuri. Ichukue hiyo mwanangu.
Chukua hiyo hapo hiyo.
Ichukue hiyo.
Kaa nayo.
Hatari.
Itunze, itakusaidia. Unawaambiaje wajanja?
Wajanja nawaambia hivi, kama unatarajia kwenda Dodoma au uko Dodoma na unatafuta sehemu ya kulala, sehemu ya kula na hata kupaki mdinga lako lile kwa usalama zaidi, basi sehemu ni moja tu.
Ndio. Ndio. Kwa usalama zaidi. Ndio.
Ni hoteli gani?
5G Hotel.
Yes.
Asante sana kwa siku ya leo Januari 8 ya mwaka 2026. Tulikuwa hapa studio, mimi Olivia Moses, Damian Waule nyuma ya kamera pale director Majan. Tukutane tena siku ya kesho ya Januari 9 ya mwaka 2026.
26.
Tunakupenda sana.
Yes.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.